Asante sana Margaret Taabu kwa habari hiyo. Akina mama mjini Eldoret, mtaa wa California, wameandaa maandamano baada ya kisa cha mtoto wa miaka 5 kudaiwa kunajisiwa na bawabu shuleni, huku wakidai kuwa maafisa wa usalama wamezembea katika kazi na hakuna hatua ambazo zimechukuliwa sasa ikiwa ni wiki moja baada ya tukio hilo. Mwandishi wetu Faith Misanya na mengi zaidi.
Akina mama waandamana mjini Eldoret, mtaa wa California, kwa madai ya mtoto wa miaka 5 kunajisiwa. Mamake mtoto huyu anasema kuwa alimfumania bawabu huyo akimfanyia unyama mtoto wa pipi tu kwa meza ndani ya darasa. Mama huyu akiwa mfanyikazi wa shule hiyo ana masikitiko sana na kilio huku akiomba haki kuchukuliwa kwa mtoto wake.
Naomba serikali nisaidie mtoto wangu apate haki. Ni mtoto mdogo, hata nimeshindwa nitafanya nini.
Ripoti ya daktari inathibitisha kuwa kweli mtoto huyu alibakwa. Na sasa ni wiki moja tangu tukio hili liripotiwe katika kituo cha polisi cha Enaptich, ila hatua haijachukuliwa. Mama wenye ghadhabu waliandamana hadi shule ya Johnson and George Academy ambako mtoto wa miaka 5 alidaiwa kunajisiwa na bawabu.
Venye nilimuona tu nilimuuliza, mbona unafanyia hivyo mtoto wangu? Unafanyia nini mtoto wangu? Alitoka nje na kuanza kukimbia akinishika. Akinishika shika akiniambia please usiniseme, usiniseme.
Mita chache kutoka hapa, mtoto mwingine mvulana wa darasa la tatu naye anadai kulawitiwa na jirani yake. Mwezi mmoja baada ya kuripoti kwa kituo cha Enaptich hakuna hatua zilizochukuliwa, huku mshukiwa akidaiwa kutishia familia hii. Ni Faith Misanya, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.